Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel.
Na mpaka dakika hii tayari wanafanya udahili wa wanafunzi na tutaanza na mafunzo ya pharmacy. Tumeshapata walimu tayari, wengine watatoka hapa hospitalini kwetu na wengine watatoka kwenye wilaya za jirani. Tumeshapata hao walimu na wako tayari na tumeshapeleka majina yao wizarani. Kwa hiyo nadhani by mwezi wa 11 chuo kitaanza. Kwa hiyo tunapenda sana kushukuru serikali ya awamu ya tano inaongozwa na rais wetu John Pombe Joseph Magufuli kwa hii hatua.
Kwa kweli marekebisho ni makubwa, na kwa kweli ahadi yake Mheshimiwa Waziri dada yetu Ummy Mwalimu ametekeleza kwa vitendo, kwa sababu kitendo cha kukarabati hichi chuo na kufikia kwenye hatua hii ni hatua ambayo kama wananchi wa Katavi hatukutarajia kama itafikia hatua hii. Lakini pongezi kwako wewe mkandarasi mshauri ambao uliamua kubeba hii dhamana ya huu mradi kuumalizia jinsi walipofika baada ya mkandarasi kushindwa kuendelea na kazi toka mwaka 1995. Nawapongeza wananchi wa mkoa wa Katavi kwa uvumilivu wao wa kutokuwa na chuo hiki toka mwaka 1995 mpaka leo hii mwaka 2020 chuo hiki kinaanza tena. Ni fursa kubwa ya wananchi wa mkoa wa Katavi. Kwanza watafanya biashara, lakini la pili uwepo wa chuo manake hata uhaba wa watumishi kwenye hospitali zetu kutakuwa tutakuwa tumesolve hilo tatizo, kwa sababu baadhi ya watu watakuwa wanafanya internship na wengine watakuwa wanakwenda kufanya mafunzo ya vitendo. Maana yake ni kwamba tutakuwa watumishi wengi watakuwa wanaanzia hapa ndipo wanaenda kwenye mikoa mingine. Kwa kampuni hii ambayo imefanya kazi hii ya kumalizia ukarabati, tumeona tumeridhishwa na jinsi miundombinu ilivyorekebishwa. Nyumba ya mtumishi ipo, madarasa yapo, madawati yapo, ukumbi uko timamu kabisa, lakini vyoo vimekarabatiwa tena vizuri kabisa. Lakini pia nimshukuru Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa dhamira yake njema kabisa ya kufungua kituo hiki cha wauguzi na chuo cha wataalamu wa afya katika mkoa wetu wa Katavi. Ni chuo ambacho kimekarabatiwa na fedha ametoa yeye kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 2020. Ni jambo la kuigwa kwa sababu sisi kama mkoa wa Katavi sisi tunamwahidi tu kwamba tutafanya makubwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Naitwa Kulwa Damian, ni muuguzi mfawidhi hospitali ya mkoa wa Katavi. Tupo tayari kupokea wanafunzi kwa upande wa uuguzi chuo kitakapoanza mwezi wa 11. Kwa hiyo tupo tayari, tunawakaribisha.